Ni vizuri sana tukajenga utamaduni wa kufanya vitu kwa kina. Tusisubiri matokeo ndio tuanze kuchukua hatua kwa kile ambacho tunakiona katika safari yetu ya maisha. Tujenge utaratibu wa umakini wa kuchunguza kila kilichokuwa mbele yetu na kuchukua hatua madhubuti ili tuondokane na ningelijua si ningefanya jambo fulani. Kukosea ni safari nzuri. Unapokosea maana yake utajiuliza kwa nini ulikosea na utachukua hatua madhubuti ili usikosee, uendelee na harakati zako za maisha. Sasa tunafanyaje? Tumekutana na kipimo kama hichi nilichokituma leo. Tuchukulie hakutumia dawa ipasavyo, tuchukulie ametumia dawa ipasavyo, lakini jibu ndo hili, na yeye anataka atoke kwenye jibu hili aende kwenye jibu lingine. Kesi ya namna hii imekukuta, ni hatua gani unaifanya ili wewe uwe salama na yeye awe salama? Hapa ndo panapokuja umuhimu wa kutafakari. Hapa ndo panapokuja umuhimu wa kuchukua hatua madhubuti ili uweze kufikia katika lengo ambalo wewe unalikusudia na yeye analikusudia. Kuna michoro huwa naiandika inasaidia kuonesha mtu huyu watu wanaweza wakamfuatilia ili kujifunza katika masuala ya vipimo, kujifunza kwa nini kuna hatua hiyo ambayo tumefikia au tunatarajia kufikia au tunatarajia kuondoka katika hatua moja kwenda katika hatua nyingine. Wenzetu, wanasayansi wenzetu au watafiti wenzetu wanasema ni aina ya pili ya ugonjwa, lakini mimi kwa mtazamo wangu ni tofauti kidogo, ni tofauti kidogo. Kawaida ya damu ninavyoelewa mimi, maana kila mtu Mungu kampa uelewa wake, uwezo wake wa kuelewa mambo. Ninavyofahamu mimi ukiwa na tabia ya kutumia kitu fulani alafu baada ya muda ukaacha ukatumia kitu kingine, ile kumbukumbu kwenye ile kopi inaendelea kushamiri. Kwa ni lazima sasa ujaribu kubadilisha utaratibu ili uweze kufanikiwa kuondoa zile ule mstari na kuacha mstari mmoja. Kwa ningeomba ukiona mchoro wa namna hiyo, basi si vibaya ukaendelea kuufuatilia ili uweze kuona mtu wa namna hii anatokaje hapa kwenda mbele zaidi. Anaweza akawa afya yake nzuri, ukimtizama huwezi kuona dalili yoyote, lakini tayari damu yake kupitia kipimo hicho tayari imechora mstari huo. Nini kifanyike ili sasa tuweze kutoka hapo ili tuende mbele zaidi? Kwa hiyo nimeona niyaseme haya kwa muda huu ambao nimepata nafasi. Dhamira ni moja tu, kukufanya uwe makini, kuendelea kuchunguza vitu kwa kina, kama tulivyokumbushwa, kila ulichokuwa nacho upate fursa ya kukijua vizuri zaidi, ili uweze kuona faida yake na madhara yake katika safari ya maisha. Nimeona ni vyema niliseme hilo ili tuweze kuongeza jitihada za kutambua kile tunachokusudia kukifanya au kile kiliokuwa karibu yetu ili tuondokane na mashaka. Tuongee na Tiara Msigwa kupitia 0752819047 au 0713646691. Mungu ibariki Afrika. Tiara Msigwa.